Mmoja wa nchi kubwa tu sitaki kuitaja, nadhani alikuwa ameshiba, kwa sababu nchi hizo zimetajirika kwa sababu ya biashara ya utumwa wa watu wetu. Tunajua sasa shibe wakati mwingine ina tabia ya kulevya. Tunajua utajiri wa Marekani msingi wake ni utumwa na ukoloni. Watu wetu wameuzwa kama kuku, hatujasahau miaka 400, na walikuwa hawawachukui wagonjwa hata kidogo. Soko lao ni vijana wachapakazi barubaru, mamilioni. Ukoloni ukafanya kazi hiyo hiyo, mali ghafi zetu zikasombwa, wakatajirika. Sasa wameshatajirika kwa jasho letu, kwa mfumo wa unyonyaji, wanataka kutufundisha demokrasia. Ni unafiki. Msikubali. Sisi ni taifa huru, taifa ambalo limetokana na jasho na damu ya wapigania uhuru. Kitendo hicho cha kudai uhuru chenyewe ni kitendo cha demokrasia. Kwa hiyo kama ni shule ya demokrasia iko Afrika. Shule ya demokrasia haiwezi ikawa London wala Washington. Wao hawakutawaliwa, hawakuuzwa kama kuku, hawakunyonywa. Shule ya kudai haki iko Afrika, kwa sababu kitendo cha kudai uhuru ni kitendo cha kudai haki. Anayetaka kujifunza shule ya haki za binadamu hawezi kwenda Marekani, anatakiwa aje Afrika. Utumwa ulikuwa unavunja haki za binadamu, ukoloni ulikuwa unavunja haki za binadamu. Uhuru ndio umeturejeshea heshima. Sasa kijana mzee, mtu mzima tu anasema wanatakiwa watufundishe demokrasia, walete pesa nyingi ziingie kwenye taasisi sio za serikali, kwa sababu serikali ya Tanzania inavunja haki za binadamu. Rais Magufuli ananyanyasa wapinzani. Anayasema hayo baada ya shibe. Hapa sisi tunahangaika kupanua uhuru wetu. Uhuru wetu haujakamilika. Hii habari ambayo umetuonyesha hapa, mashule, zahanati, kilimo cha korosho, ni sehemu ya kupanua uhuru wetu, kujenga demokrasia yetu. Kwa lazima waje hapa tuwafundishe aina ya demokrasia inayotufaa. Hatuwezi kufanya demokrasia kama bidhaa ya Coca-Cola. Mwalimu alishatuambia kwamba formula yake moja, kiwango cha sukari kile kile, rangi yake ile ile. Demokrasia ya aina hiyo haipo. Kila nchi ina mahitaji yake mahususi, ina historia yake, ina changamoto yake, ina utamaduni wake, na demokrasia lazima ishabihiane na mahitaji hayo na historia hiyo na utamaduni huo. Kama China imekataa kufundishwa demokrasia na limekuwa taifa kubwa, na sisi tunakataa kufundishwa demokrasia.